Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha imeungana na taasisi zingine nchini kusherehekea wiki ya huduma kwa mteja, ambapo walipa kodi mkoa huo wamepata fursa ya kupata viburudisho kutoka kwa wahudumu wa mamlaka hiyo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Basi mimi naomba nitumie fursa hii kueleza kwa kifupi ili wateja mlioko hapa muelewe ni kwa nini tunafanya hivi. Kama mnavyofahamu, kuna wateja wamefika hapa. Sisi TRA tunawahudumia Watanzania wote ambao wanakuja kupata huduma, na nilikuwa naomba mfahamu kwamba huduma tunazotoa sio kulipa kodi peke yake, na sio kila mtu anayeingia kwenye mlango wa TRA anakuja kulipa kodi. Unaweza ukaja TRA hauna biashara yoyote, ukaja kuuliza masuala ya biashara kabla hata hujaanza biashara. Unaweza ukaja na TRA una biashara yako, ukaleta barua yako, labda una changamoto yako au una jambo lako au una issue unataka TRA. Ukileta barua yako tutakuhudumia, tunaipokea hapa, inaingizwa kwenye system, barua inajibiwa ndani ya siku 5. Kwa hiyo naomba wateja muone tunaposema tunaadhimisha wiki ya huduma, tunathamini namna ya kuwahudumia wateja kwa wakati. Lakini pia katika huduma yetu na wateja tunao mwongozo ambao unatuongoza sisi watendaji wa TRA namna gani tuwahudumie wateja. Kama ni huduma inahitaji kuhudumiwa ndani ya siku 2, mteja apate huduma ndani ya siku 2. Kama ni huduma ya dakika 5, tumpe mteja huduma ndani ya dakika 5. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kuwafahamisha kwamba wale wote mliokuja kupata huduma ni wateja, na msipochangia kodi leo, kesho mnaweza mkachangia kodi. Wako watu wanakuja kupata TIN number ni bure. Ni huduma tunaitoa, na tunapokupatia TIN number bure, maana yake siku moja TIN number hiyo utaitumia aidha kazini au kwenye bodaboda au kwenye gari au kwenye kiwanja. Siku moja utakuja kuchangia kodi TRA. Umeona? Kuna huduma ya makadirio ya kodi kwa wale wenye biashara, tunafanya hiyo huduma. Tuna huduma ya kuwapatia wateja wetu kwa maana elimu, kuna kitengo cha elimu. Kuna huduma tunatoa kuhusiana na dawati maalum la kusaidia wale wafanyabiashara wenye changamoto. Ukija hapa TRA utaingia kwenye chumba maalum, utasikilizwa kwenye hicho chumba, tuna wataalamu watakuelimisha na kukuelewesha. Sasa katika kuthamini wiki ya huduma na wateja, bila wateja sisi TRA office hatuwezi kuwa hapa. Na naomba mfahamu kwamba unapoingia kwenye hili jengo la TRA ujisikie fahari kwamba wewe ndio unakuja kuhudumiwa na sio mwingine. Na wale hili jengo zuri na kubwa halijajengwa kwa ajili yetu sisi watendaji peke yetu. Limejengwa kubwa na zuri kwa ajili yenu ninyi wateja. Kwa hiyo naomba mnapoingia sehemu yoyote ndani ya jengo la TRA hapa mkoani au wilayani, mjisikie fahari kwenda kulipa kodi, mjisikie fahari kwenda kuuliza maswali, mjisikie fahari kwenda kupata huduma ya aina yoyote, ili kama Watanzania tushirikiane kwa pamoja tuweze kujenga taifa letu.
Wafanyabiashara wetu ambao mko hapa tunawapenda, na kama sio ninyi basi sisi tusingekuwa na sababu ya kuwepo hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kama ambavyo kiongozi wetu amezungumza, kodi za kimataifa ni kodi ambazo zinakusanywa kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi kupitia katika mipaka yetu. Katika mkoa wetu wa Arusha tuna mpaka mmoja wa Namanga ambao unaitwa kituo cha utoaji wa huduma kwa pamoja mpakani. Na kwa wale ambao wanapita katika mpaka wetu tunawakaribisha sana. Mkiwa na changamoto yoyote, hata mnapokuwa hamna changamoto, mnahitaji labda kupata maelekezo, mnahitaji kupata miongozo mbalimbali, au mnapopita pale mnakutana na changamoto yoyote, tunawakaribisha sana, tuko tayari kwa ajili ya kuwaelimisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Kwa pamoja
tunajenga taifa letu.
Kodi yetu, maendeleo yetu, Jamani, ni furaha kubwa sana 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 kuwaona walipa kodi, ni wadau muhimu sana.
maendeleo yetu, kodi yetu.
Sisi tuko hapa, yote ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo nisiseme maneno mengi zaidi ya kuwashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kutupa ushirikiano mkubwa sana katika kazi yetu hii, katika kutimiza ule wajibu muhimu wa kulipa kodi. Sote tunafahamu kwamba maendeleo tunayoyapata kama taifa, maendeleo tunayopata kama mkoa, basi yanatokana na kila kile kidogo ambacho mwananchi anachangia. Na sisi tuko hapa kuhakikisha Katika hatua hiyo muhimu ya kuchangia kulipa kodi, basi unapata huduma ambazo ni nzuri zaidi. Na tuko kwenye wiki ya kuadhimisha huduma kwa mlipa kodi, basi ni sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo sisi kama watumishi wa TRA tutaendelea kuwapa huduma zilizo bora zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kodi yetu,
Kazi iendelee. Maendeleo yetu.
Wakizungumza wakati wa hafla fupi iliyofanyika makao makuu ya TRA mkoa wa Arusha, baadhi ya walipa kodi wanasema hivi sasa wanajisikia fahari kuchangia pato la taifa, kwani wamekuwa wakihudumiwa vizuri.
Mimi naitwa Abeda Mshana. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nimeamka nikaja TRA kwa sababu ni wajibu wangu kulipa, nalipa kila kota, sina hela nyingi. Kwa hiyo nalipa kila kota. Kwa hiyo leo nimekuja kumalizia, nikakutana na hii sherehe ya mlipa kodi. Kwa hiyo nashukuru sana. Mimi kwa kweli huko tulikotoka, yani ukisema kwamba naenda TRA ulikuwa unaogopa nitafanyaje niende TRA? Kwa sababu kodi unaokadiriwa ni nyingi sana. Wewe kapato kako ni kadogo, unakadiriwa hela nyingi, huwezi kuilipa. Lakini kwa sasa hivi unakuja tu unawaambia jamani, mimi ninachopata ni hiki, naombeni. Kwa hiyo tunasikilizana, tunaongea nao vizuri, kwa hiyo nakukadiria. Unaambia mimi siwezi kulipa yote hiyo mlionipangia. Kwa hiyo ndio maana tunalipa kila baada ya miezi minne, miezi minne tunamaliza, miezi mitatu mitatu tunamaliza. Kama leo nimekuja kumalizia hii kodi. Kwa hiyo huko tulikotoka mpaka hapa namshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi ningehimiza watu wote, kila mmoja alipe, kwa sababu tunachangia mapato ya nchi yetu ni kidogo kidogo. Huduma ni nzuri kwa kweli, hata ukiingia huko ndani huduma ni unakuja tu, kama hakuna watu, kama kuna watu wengi unakaa, zamu yako ikifika unaenda. Kama hakuna mtu, kama leo nimekuja straight forward nikafanya kuitwa mama njoo, nikaingia nikaandikiwa nimeshalipa, nimekuja benki nimelipa. Kwa hiyo nilikuwa naondoka, ndio nikaona sherehe hii nikaingia. Naona kwamba ni wajibu wangu kulipa, kwa sababu tukilipa si tunachangia malipo ya Tanzania, ya nchi, Tunalipia watu wanafanya shughuli, ndio maana tunalipia kidogo kidogo kuliko tungekaa nyumbani. TRA waendelee kupita kule mitaani wawashauri watu, lakini sio kuwaforce, kwa sababu wengine wakija wanakuambia leta ile cheti, kumbe cheti wanaambia kile pale juu. Kama mimi mfupi siwezi kuteremsha, bibi. Kwa hiyo lakini wanateremsha, tunalipa kodi tunaenda. Kwa hiyo ninge washauri waongee na watu vizuri, hata watu wakija hapa wakonvince kila mmoja aje alipe kidogo kidogo, basi tunaenda.
Nikiwa kama mwakilishi wa washauri wa walipa kodi, tuhimizane tu walipa kodi pamoja na maafisa wa kodi kwamba tushirikiane katika kukusanya kodi kwa upendo, alafu na kwa customer care nzuri ambayo mpaka sasa hivi niseme tu mnajitahidi, kusema kweli, sio mnajitahidi, mnafanya vizuri kwa customer care. Angalau mtu anakuja anasikilizwa, tofauti na miaka nyuma. Mimi niseme ukweli, tofauti na miaka ya nyuma, yaani unajipanga kule kwamba sasa nifanyeje hapa. Miaka ya nyuma mpaka unakwenda kwa mteja, mteja anakushikia bastola. Sasa ilikuwa ni vita kukusanya kodi, lakini siku hizi very modern, yani kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hivyo mimi nichukue nafasi kwa kuipongeza serikali vile vile pamoja na kamishna mkuu na wafanyakazi wote, especially wa meneja wa mkoa wa Arusha. Mama anakwenda kistaarabu. Ukiitwa TRA unakwenda bila hofu, bila mashaka, mnakaa chini, mnaongea, mnamaliza. Hakuna kosa ambalo limeweza kumkosi mtu maisha kwa kufanya uzembe wa kodi au kutokusanya vizuri, kwa sababu huwa kuna utaratibu wa kukusanya. Hata kama shilingi 5 5, unaomba leta shilingi 5 5 tu kwa upendo. Kikundi kile cha ukusanyaji sio tofauti na kipindi cha nyuma, huwa kweli mnakusanya kodi kwa upendo, mnakaa na taxpayers na consultant kwa upendo na kwa mshikano wa hali ya juu.
Lakini kama CRDB tunashukuru sana kwa sababu pia tumekuwa ni wadau wa ulipaji wa kodi, kwa maana pia ni moja kati ya walipa kodi muhimu wa Tanzania, lakini pia kuweza kufanya kazi pamoja na TRA kwa maana ya kwamba kuweza kumalizia ule mchakato ambao unakuwa unaanza baada ya watu kuwa wameweza kupata TIN number pengine na kuweza kuwa walipa kodi muhimu. Kwa hiyo inatusaidia sana. Kwa hiyo mimi niseme kama CRDB tunashukuru, tukiwa katika hii wiki ya huduma kwa wateja, tuna imani tutaendelea kuwa tunajitahidi kuweza kutoa huduma nzuri ambazo zinaweza zikasaidia kuweza kupata mapato pengine kuongezeka, na kama ambavyo umesema mwanzoni ni kwamba tumeweza kufikia lengo ile la asilimia zaidi ya 100 kwa kuweza kukusanya kodi.
Kwa na sisi tukiwa pia kama wadau ambao tumelifanikisha hilo. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru sana, lakini pia kwa elimu ambayo inakuwa inatolewa kwa walipa kodi na kwa wananchi ili kuweza kujua kwamba ulipaji wa kodi ni wajibu kwa kila mwananchi, na anapokuwa analipa kodi ndio anapokuwa anatengeneza maendeleo yake ya nchi yake.
Naye meneja wa TRA mkoa wa Arusha Deogratus Shuma ametoa pongezi kwa walipa kodi wa mkoa huo kwani wamewezesha kuvuka malengo ya ukusanyaji wa kodi.
Kodi yetu,
Maendeleo yetu,
maendeleo yetu,
kodi yetu.
Ukiuza, ukinunua, pamoja
Toa risiti, dai risiti, tunajenga taifa letu.
Arusha oye!
Oye!
Sijasikia wateja. Arusha oye!
Oye!
Basi ndugu zangu, nami niungane na wenzangu kwanza kabisa kumshukuru sana Mungu kwa sababu yeye, bila yeye tusingeiona siku hii ya leo. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kurudisha sifa na utukufu kwake Mungu kwa sababu ametuwezesha kuiona siku hii ya leo. Lakini pili, kwa namna ya pekee kabisa nichukue fursa hii kwa niaba ya watumishi wenzangu wa mkoa wa Arusha kuwashukuru na kuwapongeza wateja wetu wote, kuanzia wanaokuja kupata huduma hapa na wale wanaolipa kodi, kuanzia walipa kodi wakubwa wa mkoa wa Arusha, wakati na wale wadogo kabisa, na wale wanaotusaidia kuhamasisha wengine kuja kulipa kodi. Kwa nini nawashukuru? Nawashukuru kwa sababu katika kipindi cha miezi mitatu ya kwanza ya mwaka wa fedha 2025 2026 mmetuwezesha sisi kama Mamlaka ya Mapato mkoa wa Arusha kufikia lengo letu la makusanyo ya kodi kwa miezi mitatu mfululizo. Tumeweza kukusanya na kufikia lengo kwa 106%, na hapo ni kodi za ndani na kodi zile alizozisema za ushuru wa forodha, kwa maana ya zile kodi zinazotokana na bidhaa zinazoingizwa nchini kutoka nje ya nchi. Kodi za ndani peke yake ambazo ndio nyingi mnazoziwasilisha nyinyi, tumeweza kufikia lengo kwa 108%. Makofi kwenu walipa kodi. Makofi kwenu wateja wetu. Kwa hiyo tunapoadhimisha leo wiki ya huduma kwa wateja, shukrani zetu za kwanza na za kipekee kabisa lazima zishuke kwenu wateja wenu, kwa sababu bila nyinyi tusingeweza kufikia hiyo hatua tuliyokwisha kuifikia. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuwapongeza na kuwashukuru, na tumeitenga siku hii ya leo tukiwa tunaendelea kuadhimisha wiki ya huduma kwa mlipa kodi, huduma kwa wateja duniani, kuitumia siku hii ya leo kurudisha shukrani kwa wateja wetu na walipa kodi wetu wa mkoa wa Arusha. Asanteni sana. Kama alivyosema mwenzangu, ofisi yetu hii iko wazi kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi wateja, whether umekuja kulipa kodi au hujaja kulipa kodi. Kuna huduma mbalimbali zinazotolewa hapa ambazo kwa namna fulani au namna ya kipekee sio lazima ziwe zinahusiana na kulipa kodi. Kuna huduma tunazitoa hapa za kutoa leseni, tuna huduma tunazitoa hapa kwa sababu kuna mahitaji unahitaji somewhere ambayo yanahitaji uwe una nambari ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN. Tunakupa hizo huduma zote, tunatoa free. Kuna huduma za elimu mbalimbali ambazo tunatoa kwa ajili ya kuwapa elimu ya kodi ili mkawe mabalozi wazuri pale ambapo mnahitaji kupata elimu. Lakini tunatoa huduma za kuwawezesha vijana walioko shuleni, na hapa tunao walioko vyuoni, kuwapa uzoefu kazini. Kwa hiyo tunawakaribisha na wenyewe tunafanya nao shughuli, tunawafundisha kazi, tunawafundisha. Tunapowafundisha sio kwamba wao watakuja kuwa watumishi wa TRA, wanaweza kuja kuwa watumishi kwenye taasisi na kampuni ambazo nyinyi mnaziongoza. Kwa hiyo tunapowapa uelewa wa kodi, inakuwa rahisi wao kuwafundisheni namna ya kuwa tayari kulipa kodi bila usumbufu, kuwa tayari kuwasilisha ritani zenu bila usumbufu, kutengeneza hesabu zenu na kuziweka katika hali inayotakiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo tunatoa hizo huduma pia, na zenyewe ni huduma tunatoa. Hii tunatoa huduma pia, tumeanzisha mwezi wa 8 tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, kamishna wetu mkuu Yusuf Juma Mwenda alituzindulia dawati la uwezeshaji biashara na ujasiriamali. Dawati hili kazi yake sio kutoza kodi. Kazi yake ni kuangalia namna ambavyo tunaweza kuwarahisishia watu kufanya shughuli zao au kuwawezesha kuwaunganisha na taasisi zingine zinazotoa fursa mbalimbali kwa wajasiriamali ili waweze kupata huduma, waweze kupata unafuu, waweze kupata access kwenye taarifa mbalimbali za kuwawezesha wao mawazo yao ya kibiashara yaweze kukua na kuwa na kutimiza zile ndoto zao. Kwa hiyo tumeanzisha hilo dawati kama alivyosema kaimu meneja wa huduma kwa wateja, na tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kutumia huduma za dawati la uwezeshaji biashara na ujasiriamali. Pale hatutozi kodi, pale tunatoa elimu, pale tunasaidia, pale tuna bridge the gap, tuna kuunganisha na wenzetu hawa wa banks, tunakuunganisha na wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tunakuunganisha na wenzetu wa ofisi ya mkuu wa mkoa, tunakuunganisha na wenzetu wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali ili uweze kutumia zile fursa zilizopo na baadaye tuje tukugeuze uwe mlipa kodi. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana na tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmetuheshimisha. Na kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kuwapongeza sana kamati ndogo iliyofanya jambo hili na kutushirikisha. Asanteni sana na karibuni sana tuwahudumie.